Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Katika kikao cha leo tutatafsiri Suratu Az-Zalzala. Sura hii katika suwar al-Makkiya, japokuwa pia ndani yake kuna ikhtilafu. Kuna wale waliochukulia kwamba ni sura iliyoteremshwa Makka kama vile Ibn Abbas, Mujahid na Ata, wanasema kwamba sura hii ni katika sura zilizoteremshwa Makka. Na kauli nyingine ya Muqatil na Qatada wanasema sura hii ni sura madaniya. Lakini alqaulu rajih ambayo mufassirina wengi wameenda nayo ni kuwa hii ni sura makia, kwa sababu maudhui yake yenyewe ni maudhui zile za Maka. Hii Qur'ani kuna maudhui zinajulikana kwamba ni maudhui za zile aya zilizoteremshwa Maka, na kuna maudhui ambayo aya zake ziliteremshwa Madina. Kwa hivyo maudhui ya sura hii ni katika zile maudhui ambazo zimeteremshwa Maka, zile aya zinazozungumzia masala ya kiyama. Masala ya kiyama nyingi au zote zimeteremshwa Maka. Kwa hivyo kauli yenye nguvu ni kuwa sura hii ni sura makia. Makusudio, yani maudhui makubwa ndani ya sura hii ni ithbatu yaumil qiyama, kuthibitisha kwamba yaumul qiyamati ni haqqun, kiyama ni haq, la raiba fihi. Si kama vile kuwasimamishia hoja wale wanaopinga kwamba hakuna kiyama, lakini sura hii imekuja kuthibitisha kwamba siku ya kiyama iko, ni siku itatokea. Ilmuha inda Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'lamuha illa huwa subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua siku hii itatokea lini isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yaqulu Allahu azza wa jalla, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Zulzilatil ard ni kule kutingishwa ardhi. Allah anasema siku itakapotingishwa hii ardhi, itakapotetemeshwa ardhi, mtetemesho wake, yani mtetemesho wake mkubwa, kwa sababu mitetemeko mingine inatokea lakini ni mitetemeko midogo, tena ni midogo sana ikilinganisha na mtetemeko mkubwa wa ardhi ambao utatokea siku ya Kiyama. Mtetemeko huu Allah anasema katika sura nyingine utakapotokea, ya ayuha nas ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtetemesho wa kiyama ni shay'un adhim, ni kitu kikubwa, jambo kubwa. Watu wataonekana kama walevi, wama hum bisukara, wala si walevi. Mtetemesho huu anasema Ibn Abbas ni mtetemesho mkubwa wa ardhi, kwa sababu Ardhi itakuja kutetemeshwa kuanzia asili yake ya ardhi, tofauti na mitetemeko hii midogo ambayo inatokea sehemu fulani ya ardhi ikatetemeka, lakini sehemu nyingine ikawa ardhi imetulia. Lakini mtetemeko huu wa mwisho ni kwamba ni mtetemeko utatokea kutoka kwenye asili ya ardhi ambao utasababisha ardhi yote kutetemeka. Baada ya kutetemeshwa ardhi hii, wa akhrajatil ardu athqala, na ardhi itakapotoa ile mizigo yake. Athqal ni mizigo, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi, akisema kuhusu wale wanyama kwamba kuwasimulia binadamu kwa wale wanyama, watahmilu athqalakum, wanyama wanawabebea athqalakum, mizigo yenu. Kwa hivyo ardhi itatoa mizigo. Mizigo inayokusudiwa hapa ni nini? Mizigo ni maiti za wanadamu, watatolewa wakiwa hai, wale maiti waliozikwa na wote waliozikwa ndani ya ardhi watatolewa nje ya ardhi. Vile vile watatolewa kutoka kwenye ardhi al-amwat wal-kunuz. Si maiti peke yake watakaotolewa ndani ya ardhi, watatolewa maiti, kisha vile vile itatolewa zile kunuzul ardh, yale mali yaliyoko ndani ya ardhi, dhahabu, fedha, mapetroli, kila kilichokuwa ambacho kilikuwa kina manufaa kwa mwanadamu kwenye maisha ya dunia zitakwenda kutolewa. Kwa nini zitolewe? Maiti tunajua wanatolewa kufanywa hisabu, wanadamu wanatolewa kufanywa hisabu, na yale mali yaliyoko ndani ya ardhi yanatolewa kufanywa nini? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taqiu al-ardu aflada kabidiha, ardhi itakuja kutapika. Kutapika nini? Aflada kabidiha, yani maini yake, vipande vya maini yake. Amthal al-istiwana, vipande vya maini na kusudiwa hapa ni yale mali yaliyoko ndani ya ardhi, madini, dhahabu, fedha na zinginezo. Amthal al-istiwan, zitakuja zitolewe nje ya ardhi ziwe mfano wa nguzo ndefu, min adhahabi wal fidda, kutokamana na dhahabu na fedha. Kisha fayajiu alqatilu, kisha atakuja yule aliyeua. Aliyeua baada ya kufufuliwa atakuja kwenye nguzo hii ya mali, fayaqulu, aseme na huko anaashiria, fi hadha qataltu, kwa ajili ya hii mimi niliua. Watu wanaua kwa sababu ya mali, mara nyingi watu wanaua kwa sababu ya mali. Sasa atakuja mwenyewe akiri kwamba mimi kwa sababu ya hiki kitu, kusudia yale mali, ndiyo mimi nimeua, niliua. Kisha wayajibu alqati'u, vile vile atakuja yule aliyekata kizazi, na yeye pia fayaqulu fi hadha qata'tu, kwa ajili ya haya mali nilikata kizazi changu. Watu wengi leo wanakata vizazi vyao kwa sababu ya mali. Mtu amepungukiwa na mali, basi anaangalia wale ndugu zake ambao wako katika hali ya umaskini, anaanza kuwatupa na kuwakimbia na kuwadharau. Kwa nini? Kuhofia wasije wakawa wanamtegemea yeye, pengine wakahitaji chochote kwake. Sasa inakuwa ni sababu ya yeye kukikata kizazi chake. Fi hadha qata'tu rahimi, kwa ajili ya haya mali nilikata kizazi changu. Wayajiu sariqu, vile vile atakuja yule aliyeiba. Fayaqulu, naye aseme fi hadha quti'at yadi, Kwa sababu ya haya mali, quti'at yadi, mkono wangu ulikatwa. Thumma yad'unahu, kisha watayawacha yale mali, aliyeua, aliyekata kizazi, aliyeiba, watayaacha yale mali. Fala ya'khudhuna minhu shay'a, hawatachukua chochote, kwa sababu kila mtu ana hamu sasa, hafikirii tena mali, mali ambayo watu walikuwa wakitoana roho na kupigana hapa duniani, kesho watawekewa mbele ya macho yao. Wala fala ya'khudhuna minhu shay'an, hawatachukua chochote katika yale mali. Kwa hivyo wa akhrajatil ardu athqalaha, ni kuwa ardhi hii itatoa mizigo yake katika wale waliokufa, maiti wote watatolewa wafufuliwe, vile vile na yale mali yaliyoko ndani ya ardhi yatatolewa nje, kwa sababu hayana tena faida, hayana kazi tena, hakuna tena manake ardhi kisha kubadilishwa, hakuna haja tena ya watu kwenda kutafuta dhahabu au kutafuta mali yoyote ambayo yako ndani ya ardhi. Waqala al-insanu, mwanadamu atasema, na mwanadamu aliyokusudiwa hapa ni wanadamu wote, Muislamu na kafiri. Atasema malaha, ardhi hii leo ina nini? Inatetemeka tena mtetemeko mkubwa, mtetemeko ambao haukuacha chochote, umebadilisha sura ya ardhi, umefanya angalau mitetemeko ambayo yatokea ulimwenguni, unaona athari mahali kama kulikuwa na nyumba ikaporomoshwa na ule mtetemeko, unaona vile vifusi vya lile jengo ambalo lilikuwa liko pale, au kitu chochote ambacho kilikuwa juu ya ardhi. Lakini mtetemeko huu utafanya ile ardhi iwe qa'an safsafa, ardhi iwe tambarare, ardhi ile iwe flat, la tara fiha iwajan wala amta, hakuna milima wala hakuna mabonde, ardhi itakuwa imebadilika namna hiyo. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku atakapoibadilisha hii ardhi, itakuwa ardhi ina sura nyingine, sio ile ardhi tunayoijua sisi. Juu yake kuna majumba, juu yake kuna miti, juu yake kuna milima, hakuna milima, hakuna majumba, hakuna miti. Ndio mwanadamu atakapoiona ardhi imekuwa namna hii na inatetemeka, atasema malaha, ardhi hii leo ina nini? Yaumaidhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itakuja kutoa habari yake. Ardhi itatoa ripoti yote kuanzia iumbwe mpaka mwisho. Itoe ripoti gani? Ripoti ya wanadamu, yale walioyafanya juu ya mgongo wa ardhi. Tashhadu ala alalamina ala alamilina bima amilu, ardhi hii itakuja kutoa ushuhuda kwa yale yote wanadamu walioyafanya juu ya mgongo wa ardhi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume alaihi salatu wassalam qaraa hadhihi alaya, alisoma aya hii mbele ya masahaba, kisha akawauliza ataduruna, alisoma yaumaidhin tuhadithu akhbara, kisha akawauliza masahaba ataduruna ma akhbaruha, mwajua hii ardhi habari yake itakayotoa kesho yaumul qiyama? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema Allah na mtume wake ndiye anayejua. Qala fa inna akhbaraha, habari yake itakayotoa ardhi hii, an tashhada ala kulli abdin wa ama, itakwenda kushuhudia kila mja wa kike na wa kiume, bima amila ala dhahri, kile kilichofanya juu ya mgongo wa ardhi hii.
Kila kilichofanya kiumbe juu ya mgongo wa ardhi hii, ardhi itakwenda kutoa ushuhuda. Bi an taqula, ardhi iseme, amila kadha yauma kadha wa kadha, fulani alifanya jambo kadhaa siku kadhaa mahala kadhaa. Habari kamili itakuwa ardhi ikitoa. Fahadhihi akhbaruha, Mtume alayhi salatu wassalam asema hii ndiyo habari yake ambayo ardhi itakwenda kuitoa kesho yaum alqiyama. Kwa nini itoe habari hii? Bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala auha laha, auha laha bimaana amaraha, Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha. Kwa hivyo ardhi kutoa habari ya yale matendo yaliyofanywa na wanadamu ni kwa sababu ya kutekeleza amri ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na ardhi hii ni yenye kumtii Mola wake subhanahu wa ta'ala kuanzia kuumbwa kwake. Ardhi ilimtii Mola wake subhanahu wa ta'ala ilipoumbwa. Kwa hivyo yaumul qiyama itakuwa si jambo geni ardhi hii kumtii Mola wake subhanahu wa ta'ala kwa kutoa habari. Allah anasema katika sura Fussilat, anasema thumma stawa ila samai wa hiya dukhanu faqala laha walil ardh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi aliziambia, faqala laha walil ardh, aliambia mbingu na ardhi, itiya taw'an au karhan, njooni. Allah aliziita mbingu na ardhi, njooni taw'an, kwa kutii, au karhan, au kwa kuchukia, njooni hivyo hivyo, hata kama ni kwa kuchukia. Qalata ataina tai'in, mbingu na ardhi zikamjibu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, ataina tai'in, tutakuja hali ya kukutii. Kwa hivyo ardhi ilimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu kuumbwa kwake. Kwa hivyo na mwisho wake kutetemeka, ikatoa habari, itakuwa inamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile ilivyomtii mwanzo wa kuumbwa kwake. Bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo yasduru nnasu ashtatan, watu wataondoka kwenye mawqifi alhisab, kutoka kwenye kile kisimamo cha watu kufanywa hisabu. Ashtatan, wakiwa makundi makundi, makundi mawili makubwa, kisha katika kila kundi kuna makundi tofauti. Kwenye kundi kuna kundi ambalo fariqun yaakhudhu jihata alyamin, kuna kundi litachukua upande wa kulia ila aljanna, nalo ni kundi ambalo linaelekea wapi? Linaelekea janna. Na kwenye kundi hili pia, kwa sababu ya zile tofauti zao za daraja, kutakuwa kuna makundi tofauti, lakini almuhimu kutakuwa na makundi. Yaakhudhuna jihata alyamini ila aljanna, na wa fariqun yaakhudhuna jihata ashimal, na kutakuwa na kundi ambalo litachukua upande wa kushoto, nalo pia litakuwa limegawanya kwa makundi mengine tofauti, likielekea wapi? Ila nar, likielekea motoni. Sasa linaelekea motoni, liyurau a'malahum, liyurau a'malahum bimaana liyarau thawaba a'malihim, ili waende wakashuhudie malipo ya zile amali zao. Kundi la upande wa kulia liende likaone likashuhudie yale malipo, likapata yale malipo ya amali ya kheri ambayo ilifanya hapa duniani, na kundi lingine liende likashuhudie na kupata malipo ya yale maovu yaliyofanya hapa duniani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hali hii kila mmoja atakuwa akijilaumu nafsi yake. Anasema alayhi salatu wassalam, ma min ahadin yawma alqiyama illa wayalumu nafsahu, hakuna hata mmoja kesho yauma alqiyama isipokuwa atakuwa akijilaumu nafsi yake. Hata yule aliyehukumiwa kwenda peponi, aliyefaulu kwenda peponi, atakuwa anajilaumu nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu atakumbuka kuna jambo lema alikuwa na uwezo wa kulifanya, hakulifanya hapa duniani. Atakuwa anajilaumu nafsi yake. Na mwingine kuna jambo baya aliweza kuliacha, lakini hakuliacha, alikwenda akalifanya jambo ovu, na huyo atakuwa akijuta na kujilaumu nafsi yake. Kwa hivyo ni mauqif ambayo ya kutisha na kutia hofu kwa mwanadamu siku hiyo. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule atakayefanya amali ndogo kwa kiasi cha mdudu chungu yule mdogo kabisa, mithqala dharratin khairan, amali ile ikawa ni ya kheri, yarahu, atakwenda kuiona kesho yaum alqiyama. Na upande mwingine pia, waman ya'mal mithqala dharratin sharran, yule aliyefanya amali ya shari, amali mbovu kidogo, ambayo ni ndogo kiasi cha yule mdudu chungu, atakwenda kuiona kesho yaum alqiyama. Hii ni amali ndogo. Je, yule aliyefanya amali kubwa? Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakutapotea chochote kesho yaum alqiyama. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su. Siku hii ambayo tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, kila nafsi itakuja kuona ile khairi iliyoifanya muhdara, imehudhurishwa, imewekwa mbele yake, wa ma amilat min su, na ile nafsi iliyofanya katika maovu pia atakwenda kuishuhudia kesho yaum alqiyama. Kwa hivyo Muislamu hafai kudharau jambo lema hata kama ni dogo kiasi gani kulifanya, na vile vile hafai kudharau jambo baya hata kama ni dogo kiasi gani kuliacha na kujiepusha, asiwe ni mwenye kulifanya jambo hilo. Sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Su'su'at ibn Muawiya. Alikuja kwa Mtume alaihi salatu wassalam, faqaraa alaihi, Mtume alaihi salatu wassalam akamsomea sahaba huyu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Aliposomewa sahaba huyu aya hizi mbili akazizingatia kwa undani sana, akisema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasbi hasbi, yani hizi aya mbili zanitosha mimi, la ubali alla asmaa ghairaha, mimi sijali ikiwa sitosikia maneno mengine baada ya kusikia aya hizi mbili. Yani aya hizi mbili zamtosha mwanadamu kufanya bidii, zamtosha mwanadamu kufanya bidii katika kufanya ya kheri, akusanya ya kheri hapa ulimwenguni, na vile vile kufanya bidii kujiepusha na yale ya shari aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu hafai kudharau lolote katika kheri hapa ulimwenguni. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau min alma'rufi, katika jambo lema, Shay'an, kitu chochote usidharau. Walau an tafragha min dalwika fi inai almustasqi, hata kama ni kumtilia maji yule mtu aliyekuja kuomba maji ukamtilia kwenye kile chombo chake, ule pia ni wema, usiudharau. Walau an talqa akhaka wa wajhuka ilayhi munbasitun, au hata kama ni kukutana na ndugu yako Muislamu na uso wako kwake ukawa unatabasamu, unamfungulia uso wake. Kuna baadhi ya Waislamu, kuna baadhi ya watu wakikutana na ndugu zao, badala ya kufungua uso, yeye anakunja uso. Kukunja uso si katika wema, lakini kufungua ule uso, Muislamu akawa ataonyesha uso wa bashasha, uso wa tabasamu, ile ni maarufu, ni katika wema. Muislamu hafai kudharau, ni malipo atakwenda kuyapata kesho yaum alqiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Vile vile katika wema Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza tusidharau, anasema ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamra, hata kama mtu ni kutoa sadaka kwa nusu ya tende, siyo tende nzima, nusu ya tende. Uwezo wako ni kutoa nusu ya tende, toa sadaka nusu ya tende, walau bishiqqi tamra, kwa sababu utakapotoa ile sadaka ya nusu ya tende unajizimia moto kesho yaumul qiyama, unajiepushia moto kwa kiasi ya sadaka uliyotoa ya ile nusu ya tende hapa ulimwenguni. Kisha anasema alayhi salatu wassalam, walau bikalimatin tayyiba, hata kama ni kutoa kilma kizuri. Katika hadithi Mtume anasema walkalimatu tayyiba sadaqa, kilma kizuri ni sadaqa. Kwa hivyo Muislamu asidharau, asione kumsaidia mtu ni kutoa pesa peke yake, ni kutoa mali peke yake. La, kuna kumsaidia mtu vile vile kwa kalimatun tayyiba, ukatoa kilma kizuri. Huna cha kumpa mwenzako, lakini ukampa kilma kizuri, basi pia utakuwa unajiwekea malipo kesho yaumul qiyama, haitapotea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi Abu Bakar, mwisho nikimalizia, Abu Bakar radhiallahu anhu, ilipoteremka sura hii idha zulzilatil ardu zilzalaha, alilia sana, hasatan akifikiria hii aya ya mwisho. Baada ya kufikiria yale ya mitetemeko na kufikiria kwamba mwenye atakayefanya wema japokuwa ni kidogo atakwenda kukuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayefanya uovu atakwenda kukuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akafikiria kwa kina kwamba yeye hata kama ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini naye pia hupitikiwa akafanya jambo la kuteleza, akamkosea Mola wake subhanahu wa ta'ala. Jambo hili likamfanya Abu Bakar radhiallahu anhu akawa analia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa matumaini sahaba huyu, sahaba mtukufu Abu Bakar radhiallahu anhu, akamwambia laula annakum tukhtiuna wa tudhnibuna wa yaghfiru Allah, lau mungekuwa nyinyi hamumkosei, hamufanyi makosa na mkafanya madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe, la khalaqa ummatan, Allah subhanahu wa ta'ala angeliumba umma, angelileta watu wengine, yukhtiuna wa yudhnibuna, wamkosee Mola wao subhanahu wa ta'ala, wafanye madhambi, kisha wayaghfiru Allahu lahum, na Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Kwa hivyo Muislamu Hii aya hii akisikia asichukulie kwamba ikiwa hakutaacha dogo katika wema wala hakutaacha dogo katika maovu Muislamu mwanadamu atafanya hapa duniani, basi hakuna atakayebakia kesho yaumul qiyama. Akumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala Ghafurur Rahim, akumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mwanadamu maadamu yuko hapa ulimwenguni anabudi yeye kwamba atamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima atafanya makosa yale madogo madogo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehe kesho yaumul qiyama. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.